Pongeza sana kampuni Asas kwa ujumla ambao wana kiwanda cha maziwa pamoja na mashamba yale ambayo tumetembelea ya ng'ombe, na wapongeza sana. Moja, wameajiri watu ambao ni jambo kubwa sana, lakini pia unaweza ukaona uwekezaji ule ni mkubwa sana. Na tu sio uwekezaji, lakini unaona kuna science kwenye namna ya kutunza hao ng'ombe, mashamba yale ya ng'ombe. Nyie ni mashahidi, mmeona wanavyokamua maziwa, hakuna binadamu anayehusika. Kwa kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Na kwa kweli sisi kama serikali nia yetu ni kuwasaidia zaidi waweze kupata eneo kubwa la ardhi ili waweze kupata maeneo ya kulima hasa, na kama umeona tatizo kubwa lililoko ni kupata chakula cha ng'ombe, sababu wale ng'ombe wanahitaji kutunzwa vizuri, chakula. Kwa hiyo unaweza ukaona lazima juhudi zetu ziwe kubwa kama serikali kuwasaidia, moja, ile eneo waweze kupata eneo kubwa zaidi, wapate eneo la kulima zaidi ili waweze kufanya kuwa na ng'ombe wengi zaidi na waweze kuzalisha maziwa mengi zaidi. Lakini la pili, nimeona wenyewe hapa kiwandani, mimi nimefurahi sana. Unaweza ukaona kiwanda chao kinafanya vizuri sana. Lakini zaidi mmeona products wanazozalisha ni nyingi. Tulizoea kuona maziwa ya mtindi, maziwa ya kawaida, lakini yogurt, lakini unaona wamekwenda mpaka kwenye milk powder, ambayo ndio kiwanda pekee Tanzania chenye milk powder, ambayo hili ni jambo kubwa, na mmesikia pale wameajiri watu zaidi ya 400 hasa wakina mama. Kwa hili nalo mimi nawapongeza sana watu wa Asas kwa kazi kubwa hii wanaofanya, na unaweza ukaona kwa uchumi wa Iringa roho yao ni kubwa sana. Maana ukiacha wale ng'ombe tuwaona mashamba yao, lakini wanachukua na maziwa kwa wananchi ambao wanafuga mkoa wa Mbeya, Njombe pamoja na Iringa. Kwa ina maana kama wangekuwa hakuna huu uwekezaji, wale watu wenye ng'ombe wangekuwa hawana pa kuuza yale maziwa. Kwa mimi nawapongeza sana kwa uwekezaji huu, na sisi kama serikali tutafanya kila inawezekana kutoa msaada wote utakaohitaji ili waweze kwenda kwenye level nyingine zaidi. Na kwa kweli kama nchi tunahitaji maziwa, tunahitaji sana maziwa, na nadhani leo mmejifunza jambo kubwa. Maziwa mengi tunayokunywa yana madawa. Kwa hiyo lazima maziwa mazuri ya kunywa ni ambayo yamekuwa processed. Nadhani hili kwangu mimi leo tumejifunza zaidi kwamba antibiotics, kwamba maziwa hata uyachemsheje antibiotic haitoki. Kwa maana maziwa hata uyachemshe hata centigrade 200 ile antibiotic haitoki. Kwa hiyo tukinywa maziwa kutoka kwenye ng'ombe straight, maana yake unakunywa na ile antibiotic. Baadaye inakuwa harmful. Kwanza kuna unaugua, unapewa antibiotic hutibiki. Kumbe kwa sababu ya maziwa. Kwa maana mimi nilichojifunza leo, lazima tuwaambie Watanzania tuwe wengi zaidi tunywe maziwa ambayo ni processed. Sababu unakuta yamesha undergo quality control, yameshaondolewa hizo antibiotics, kwa hiyo maana ni maziwa salama kwa binadamu. Lakini pia maziwa ni muhimu kwa lishe yetu. Tunapoongelea habari ya udumavu, lazima tujaribu kuwaambia wananchi wetu watumie maziwa kadri wanavyowezekana. Mimi na encourage watu wa mkoa wetu wa Iringa waanze kujifunza kufuga, uwe na ng'ombe mmoja, ng'ombe wawili. Sio tu kwamba utapata maziwa kwa maana yatakusaidia kwenye protein, lakini itakusaidia kupata income ambayo sasa utaweza kujikimu kwenye family level. Kwa hiyo kwa sababu tayari tuna kiwanda ambao kiko tayari kununua maziwa kutoka kwa wananchi, ni jukumu letu sisi kutumia hii fursa kama wananchi wa mkoa wetu wa Iringa.
Kiwanda cha Asas kipo hapa Iringa na kina miaka 24. Kwa mwendelezo wa kiwanda sasa hivi mwaka huu, mwaka 2024 awamu ya sita, tumeweza kuzalisha bidhaa ya kwanza maziwa ya unga yenye uwezo wa lita 200,000 kwa siku. Na bidhaa hii ni ya kwanza kwa Tanzania ambayo itaisaidia sana serikali katika matumizi ya kuagiza maziwa nje, kwa maana upande wa pesa kwamba tutakutumia hela zetu za ndani badala ya kununua maziwa nje ya nchi. Kiwanda cha Asas pia ni moja ya kiwanda ambacho kinahamasisha unywaji wa maziwa kutokana na lishe. So kuwepo kwa hiki kiwanda kimeweza kuleta ajira, lakini kuhakikishia Watanzania soko la kudumu la uuzaji wa maziwa. So tunahamasisha wafugaji wengi waendelee kufuga na kupata soko la uhakika katika kiwanda cha maziwa ya Asas na waweze kunywa maziwa salama.